Baada ya maneno ya chini chini sana kusambaa hapa Matundasi kwamba Matundasi City imepata msajili ambaye ni Mwapololo, tulikuwa hatuamini bwana, mpaka tulipokutana leo na msemaji mwenyewe Mwapololo. Tunataka kujua kwamba rasmi kashatambulishwa kuwa msemaji wa Matundasi City ili sisi tuwe na uhakika wa kutangazia wewe mtazamaji, lakini pia mwanakandanda unayefuatilia Ambwene Media Cup 2024. Mambo Mwapololo?
Bana, salama kabisa.
Uko poa?
Tunamshukuru Mungu ni mwema sana.
Nasikia wewe ni msemaji bwana.
Ya, unajua kwanza mimi niweze kuwashukuru viongozi wa klabu ya Matundasi City kupitia wadhamini, hapo namzungumzia Bade Buzi, lakini pia na viongozi wote wa Matundasi City. Mimi nawashukuru sana kwa kuniona. Na huwa kawaida yangu mimi huwa nasemaga kwamba anayeniona ndio naenda naye. Kwa hiyo mimi nawashukuru wao kwa kuniona na tunaenda nao na tunahakikisha kwamba tunakwenda kuisemea timu yetu ya Matundasi City ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza hamasa katika kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu game ya tarehe 9 ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Kibaoni ni kwenda kukamilisha matokeo. Ina maana watakwenda kukandwa ipasavyo na maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Lakini pia tujikumbushe kidogo, Matundasi FC ilimtambulisha Zugo kama msemaji, nao walitoa tambo hivi hivi. Vipi kwa upande wako, utarejesha matokeo yale waliyofanya Matundasi FC au nyie kwenu itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu naye alijigamba kama unavyojigamba wewe?
Unajua kitu kimoja iko hivi. Hata ukipitia wasemaji wetu wa vilabu viwili vikubwa hivi Tanzania, unamzungumzia Ahmed Ally na Ally Kamwe, unaona wasemaji wao ni vitu viwili tofauti. Ally Kamwe akizungumza anazungumza vitu ambavyo hawezi kujifunga baada ya nini? Baada ya mechi. Lakini yule mzee baba Ahmed Ally akishapoteza mchezo anajifungia ndani kwa sababu alishajilipua. Umeona? Kwa hiyo mimi kama mimi nazungumza kitu ambacho kwanza usajili wetu ni bora zaidi, tunasajili wachezaji wenye viwango vikubwa, lakini pia tuna mdhamini ambaye mdhamini wa klabu yetu ambaye hana uwezo wa kutoa fedha yoyote ile unayojua wewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na mchezo wa mpira wa miguu ni fedha. Kama huna fedha daima tu utaishia kupoteza. Kwa hiyo nasema hivi nikiwa kifua mbele, kwa sababu kwanza kulingana na hekima ya staff, yani uongozi wa klabu, lakini pia kupitia wadhamini wetu na busara za wachezaji wetu ndizo ambazo hata katika maisha ya kawaida lazima zikupeleke katika maisha ya mafanikio.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri tarehe 9 dhidi ya Kibaoni kati ya Matundasi City.
Ya, kupitia Ambwene Media na waambia kwamba watazamaji kupitia akaunti zote za Facebook, Instagram, kupitia Ambwene Media watu wafuatilie, waje wafuatilie kwamba nilichokisema ni sawa au si sawa. Tarehe 9 tunakwenda kummaliza mtu, lakini pia yeye ndo tunamsikitikia, ana hali mbaya sana. Mgonjwa wetu Kibaoni ana kwikwi. Unaelewa? Ana kwikwi. Yani bora mchezaji ambaye anapiga, yani mgonjwa ambaye anapiga chafya, unasema huyu ana nafuu ya kupona. Yule anapiga kwikwi. Unaona hali ni tete. Kwa kama Matundasi City tunawahakikishia kwamba tutakwenda kuicheza gemu hii kwa nidhamu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata pointi 3 za msingi ili tuweze kuongoza group na tunaongoza, lakini ili kuweza kutengeneza matokeo mazuri zaidi yanayofuata.
Okay, neno moja kwa mashabiki zenu wa Matundasi City.
Nawapenda sana, nashukuru sana, na mimi kama wanavyojuaga, mimi ninapokuaga msemaji wa klabu fulani, mimi huwa timu yoyote ambayo naingia mimi katika kuwa msemaji lazima iondoke na ushindi. Fuatilia rekodi yangu yote, mimi lazima klabu ipate ushindi. Kwa hiyo hata hawa yani waliona, afu mimi pia si mtumishi wa Mungu, kwa hiyo naenda na upako wote pale ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo wafike uwanjani kwa wingi kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu ya Matundasi City. Yes.
Okay, kila la heri katika mchezo wenu tarehe 9 ya mwezi huu. Tunatarajia kuona mengi.
Yeah, of course, nashukuru sana.
Okay. Mtazamaji wa Ambwene Media, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Ace Katoto na hii ni Ambwene Media.